Yanga wameshinda bao 4-1. Kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo nzuri uliona, ilikuwa difficult game. KMC walianza kukaba sana, walikuwa wanacheza sana nyuma, walianza kupunguka, ndio Yanga amepata magoli, lakini mechi ilikuwa ngumu, sio mechi rahisi, ilikuwa ngumu sana.
Kwa namna ambavyo umeiona Young Africans na namna ulivyoona Simba, ulivyoona Azam, unadhani tunaenda kuona ligi ya namna gani msimu huu?
Msimu huu ligi iko nzuri, timu zote na wachezaji wazuri, lakini kwa Yanga swala la muda tu, swala la muda tu, wachezaji kuna wachezaji mpya mpya wameingia kama kina Boyeli, kuna baadhi ya wachezaji wampeni wao muda tu, mambo inakuwa sawa. I know it be difficult kama unacheza kwenye timu kubwa, uvumilivu sana wapi, lakini wampe wao muda, mambo inakuwa nzuri zaidi.
Umemtaja Andy Boyeli hapo, ni striker ambaye anatokea pia Kongo. Unamwonaje kwenye kikosi cha Young Africans? Anakuja kupress na jezi ambayo anavaa ni ya mchezaji ambaye aliondoka alifanya makubwa sana.
Nimeona vizuri, umeona leo nimefurahi sana, amefunga goli mbili, alhamdulillah. Hii goli hiyo anaitwa goal confidence, mpe wewe mwenyewe kwenye confidence ya kufanya mambo mazuri. Naona kama striker hajafunga goli anakuwa na mambo nyingi. Anatakiwa afunge kwanza goli la kwanza, arudishe confidence. I think inshallah anafanya makubwa zaidi.
Prince Dube anaonekana ananyoshea sana vidole. Wewe umewahi kucheza Young Africans. Ni nini ambacho kinasababisha mchezaji anachelewa anakuwa hafungi magoli kwenye
Lakini this is football ndugu wangu, na uliona Mbappe namna ameanza ligi, ameanza vibaya, lakini baadaye ameanza kufunga magoli. Naelewa hii ligi imeanza. I think kama msimu uliopita kama sijasahau, alicheza mechi sijui 10 hakuwa hajafunga goli, amefunga. This is football. Kitu mimi napenda sana namna washabiki wa Yanga na coach, benchi la ufundi wamempa tena nafasi na confidence nzuri, kurudisha confidence. I think anafunga goli inakuwa nzuri, Dube striker nzuri, muda tu. Bad moment is football is coming every time for all the players, hata wachezaji wakubwa. Umeona Mbappe, angalia sasa hivi Vinicius anapitia mambo magumu magumu. This is football.
Umeiona Yanga hii kwenye kimataifa na group lao lilivyo, wanaweza kufanya makubwa ambayo watu wanatarajia.
Lakini football ndugu wangu, sisi tunafanya analysis, tunaona namna timu, lakini mpira uwanjani na anaweza alikuwa akaamini kama Pyramid inachukua bingwa. Unaona hii this is football just kundi ya Yanga sawa, kuna matimu nzuri, lakini wao mwenyewe pia matimu ambayo wako na Yanga kundi moja wanajua tayari wana timu nzuri. Yanga amecheza final, amecheza semi final, wana wachezaji wazuri, unaelewa, wana timu nzuri. Sio tu sisi tuangalia picha sijui Al Hilal sijui timu gani, kitu takiwa tujua kwenye moment wachezaji mpya wanaingia na wachezaji wengine wanatoka, kama Yanga. Yanga alicheza final, sio Yanga hii. Naelewa sisi tunabaki tu kwenye picha Al Hilal. Sasa wachezaji sio wao wao. This is football. Timu yote hapa kama Yanga wafanye kazi, wapambanie mazoezi. Akuja mbona hapa nyumbani wanaweza kupata pointi 9. Inawezekana, this is football. Ingine ile pale nje kila mtu ashinde kwao. This is football. Acha tuone mambo inakuwaje.
Umezungumza hapa wachezaji wa Yanga wapya wa kwenye kikosi. Nini neno lako kwa wachezaji wapya wa Yanga kwenye kikosi? Sababu Yanga anatarajia makubwa, ukiangalia ni bingwa mtetezi, miaka 4 mtawaliwa, amechukua mataji.
I don't come again. Sijaelewa vizuri, sema tena.
Neno lako kwa wachezaji wapya wa Yanga, ukitizama wapo kwenye timu ambayo ndio bingwa mtetezi wa ligi yetu.
Wafanye kazi, wawe na uvumilivu, hawajafuata vitu vya mitandaoni, wafanye mazoezi. Najua kusema maneno vibaya kwenye mitandao, kwenye matimu hizi Yanga sijui inakuwa kanuni sana kwenye mashabiki. Takiwa tu waelewe mashabiki, kuna baadhi ya washabiki wanatoka mbali, anakuwa na 10,000 yake tu ndio anakuja kuangalia mpira, alipia transport, hajakula. Unaona saa nyingine matokeo yanakuwa sio nzuri, inaumia, unaelewa. Sisi wachezaji mechi imeisha, wanarudi kwako siku moja tu, kesho maisha yanaendelea. Lakini kwa washabiki wanafanya mambo yao mtaani, wanaongea hivyo hivyo, lakini wapambane tu, wafanye kazi, wafate mambo ya mitandaoni, inshallah mambo yanakuwa vizuri.
Ni kweli Young Africans eneo la ushambuliaji limepwaya.
Yanga ana timu nzuri, mbona leo ameshinda nini rafiki yangu?
Kama eneo lake walifungi magoli, wanatumia nafasi nyingi.
Hamna elewa nayo wamefunga magolikipa.
Wanapata nafasi nyingi sana.
Sasa wewe umeona naye amefunga leo, sio huko tu.